Napata mashaka huyo Rebeka alikuwa na nguvu kiasi gani. Kwanza wakati mpaka unamshika mwanaume unamng'ata ulimi mpaka kwenda kufanikisha kung'ata ule ulimi ni kwamba ametumia nguvu sana. Kwani huyo Juma alikuwa hakurupu, yani hafurukuti bali ya kujiokoa.
Yaani saa wewe kama ukajaelewa hapa. Yaani huyu bwana Juma kwanza inaonekana yeye kwa huyu bibi Rebeka ni dhaifu.
Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni rahisi yeye pia kudhurika.
Ni dhaifu. Inaonekana hawa huwa wanakutana kwa sababu fulani na ndio maana wanakutana. Kwa mujibu wa haya maelezo, kwa sababu haya maelezo kwanza hajitoshelezi kusema kwamba mmoja labda na mwenzio wameoana na nini. Ni wapenzi walikuwa wanadaiana usiku huu ni usiku wa deni, unajua huu.
Usiku wa deni.
Usiku wa deni huu ndio huu sasa. Sasa basi huenda katika maongezi yao mwanaume alikuwa anadaiwa fedha, akasema mimi sikupi. Pengine alitumia ubabe, mimi sikupi.
Yeah, huenda.
Mwanamke akajishusha akasema sawa, lakini bebi mimi usinipe, ila bebi naye ukiwa mkali wewe. Unajua kuna vitu wanawake unajua wanashawishi vitu vidogo vidogo. Unajua mwanaume anaweza kaja siku na hasira, mimi nakwambia leo mimi sifanyi chochote nalala sasa hivi. Lakini kuna kitu mwanamke akifanya kidogo tu.
Yeah, adabu. Sema adabu nafasi na kuwa mwigizaji.
Hamna.
Rebeka alipigaje hapo? Baby nawe.
Baby anaweza akamlagai kwa vitu vidogo.
Eti baby nawe ukiwa na hasira unakuwa mbaya.
Unaweza kapo ukiwa na hasira baby unakuwa romantic tena Juma kapoa ha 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 ha, kakubali. Sasa kama alishakubali labda kwa ajili ya maneno madogo madogo, kumbe mwanamke ana timing, akasema yani wewe kama nisipong'ata lips naondoka na ulimi. Kwa hiyo usikuta alikuwa na vitu viwili yani amevitarget. Kwa hiyo kuna vitu wanafanyaga fanyaga.
Yeah, kuna wale wengine pia kuna wengine pia kuna mtu pia alitumia technique kukata zile sehemu za siri.
Kuna watu wanafanya hivyo. Lakini kwa unajua kwenye haya mambo kama aling'ata ulimi kivyovyote lazima kuna njia ilitumika.
Mbona umeangalia kwenye njia?
Na hii sasa ndo naenda huko. Hii njia inaonekana walikuwa wana kiss.
Ah, okay.
Sawa, walikuwa wanaonekana wana kiss. Na kwenye unajua kuna kukisi mnagusana hizi midomo. Alafu kuna kukisi mnagusana ndimi.
Ndimi. Kuna kiss na deep kiss.
Na deep kiss.
Yes.
Kuna kugusana midomo na kugusana ndimi. Sasa inaonekana walikuwa wanagusana ndimi. Pengine labda mwanamke alijisahau kama anamdai, amekuja kukumbuka wakati ndimi kwa ndimi zimekutana. Wakati zimekutana ikabidi sasa Bibi Rebeka ndo fikra zikamjia kwamba kumbukumbu, okay, kumbe mimi namdai. Sasa hapa usikute pia alimuuliza hapo hapo, unanipa hela yangu? Unanipa hela yangu nipi? Usikute pia alimuuliza umo upi? Akang'ata ulimi.